Kimepangwa na si vinginevyo. Na hii inasema wakati serikali ikijiandaa kuanza ukarabati wa miundombinu ya shule kongwe na zile zinazokabiliwa na uchakavu, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Jafar Suleiman Jafo amemtaka mkurugenzi wa manispaa ya Ilala kuhakikisha fedha zilizotengwa kwa ajili ya kazi hiyo zinatumika kulingana na thamani na mradi husika na kuepuka matumizi makubwa ya pesa yasiyoendana na miradi yenyewe.
Naibu Waziri Jafo ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa mradi wa ukarabati wa shule kongwe ya msingi Kisutu uliofanywa na jumuiya ya BAPS Charities uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 50. Licha ya kushukuru kwa msaada huo, ametolea mfano wa utekelezwaji wa mradi huo ambao amesema endapo ungesimamiwa na watendaji wa manispaa kiasi hicho cha fedha kisingetosha.
Lakini mnafahamu milioni 50 zingetoka BAPS Charity ukampa mtu aje kufanya ukarabati, tungekarabati madarasa mawili peke yake. Mkurugenzi, tunaelewa wanafunzi. Tuna kila sababu ya kuangalia value for money. Wakati mwingine tuna invest pesa nyingi lakini hazitoi matunda kwa sababu ulaji umekuwa mkubwa. Jambo la kwenda kuisaidia jamii, kuna watu wengine wanatengeneza masuala ya kwao kabla hawajaisaidia jamii.
Sisi ni BAPS Charities, ni shirika ambalo linalenga matatizo ya binadamu wa kawaida, na hapa tuliona wanafunzi wanasoma kwenye hali mbaya kwa kweli. Wewe mwanafunzi anasoma hana feni, sakafu imekwisha, dirisha haipo, anasoma namna gani huyo kijana?
Ni wazi kuwa mradi huu wa ukarabati wa majengo utaongeza ufanisi wa utendaji kwa walimu na wanafunzi kwa kuwa fikra zetu zitakuwa katika taaluma na si kufikiria uchakavu wa majengo.
Sambamba na uzinduzi wa mradi huo, jumuiya hiyo pia imekabidhi jengo mahabusu ya watoto lililopo Upanga jijini Dar es Salaam baada ya kukamilisha ukarabati uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 25, ambapo katika shukrani zake kwa niaba ya waziri wa afya, kaimu kamishna ustawi wa jamii Rabikira Moshi amesema jumuiya hiyo imeisaidia serikali kutoa malezi yaliyo bora kwa watoto hao.
Fanyia ukarabati wa kuboresha muonekano wa majengo ambayo yalikuwa yamechakaa. Nao kwa moyo mkunjufu walikubali kufanya kazi hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa imebadili muonekano wa mahabusu yetu.
Kutoka hapa Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.